Kwa majina anaitwa Dr. Yeromini Mlacha, ni kaka wa Zakaria Mlacha ambaye ni marehemu, ambayo msiba ulitokea tarehe 6 mwezi wa 11 2022 kwa ajali ya ndege ya Precision kama ambavyo imekuwa ikiwa inaripotiwa toka siku ya Jumapili. Zakaria ni mtoto ambaye amezaliwa na marehemu Kitutu Pauli Mlacha na mama Rosina Mlacha Mshana, akiwa ni mtoto wa pili. Nikitoka mimi ambaye ni kaka yake mkubwa, anafuata yeye. Kwa ujumla Zakaria alizaliwa mwaka 1986, kwa hiyo ndo alikuwa anatimiza miaka yake 36 tu juzi. Na katika kipindi cha ukuaji wake amezaliwa Kilimanjaro, lakini makuzi amefanyia kia hapa Dar es Salaam kwa sababu baba alikuwa anafanya kazi chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo tulihamia Dar es Salaam kwa ajili ya kumfuata baba, lakini pia kimakuzi wote tumekulia hapa Dar es Salaam, na hapa ndo nyumbani ambapo tumekulia sisi wote watoto wa mzee. Zakaria alisoma shule ya msingi Ubungo Kisiwani ambayo iko karibu na hapa na kuhitimu. Baadaye akajiunga na shule ya sekondari Jitegemee kwa ajili ya masomo ya kidato cha kwanza mpaka cha nne na akafaulu, akawa amepangiwa shule ya serikali, lakini alivutiwa zaidi kwenda kusoma seminarini. Kwa hiyo akajiunga na seminari ya Same maarufu kama Chanjale Seminari, ambapo alisoma Jitegemee form 1 mpaka form 4, alafu kidato cha tano na cha sita akiwa amefaulu kupangiwa shule ya serikali. Aliye mwenyewe alipenda kusoma seminarini, kwa hiyo baba akamtafutia seminari, na tulimtafutia seminari ambayo alikuwa anaifuatilia kwa muda mrefu kwa sababu ni kijijini kwetu, inaitwa Same Seminari Chanjale. Akasoma kidato cha tano mpaka cha sita na akafaulu na kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam katika degree ya elimu ya saikolojia, na kuhitimu ilikuwa 2010. Baada ya kuhitimu, kwa sababu alisomea elimu, alipangiwa na serikali kwenda kufundisha Iringa. Akaenda akafundisha kwa kipindi kifupi, akasema anahitaji kupata changamoto nyingine ya maisha tofauti na kufundisha. Kwa hiyo alirudi mjini na kufanya shughuli zake mbili tatu, ikiwemo kufanya kazi za tafiti. Kuna kipindi alifanya tafiti na taasisi ya afya kama afisa msaidizi, kama field workers kwenye mradi miwili tofauti, na baada ya hapo akawa amepata kujiunga na mpango wa Jhpiego kama intern, wanaita ACE Mentoring Empowering kama sijakosea jina, ambapo alifanya kwa kipindi cha muda mfupi na kuweza kupewa ofa kamili kama mwajiriwa, akiwa ameajiriwa kama publication officer wa Jhpiego, sehemu ambayo alidumu na hicho cheo kwa muda ambao sina uhakika ulikuwa ni mfupi kiasi gani, mpaka alipopata kuwa promoted na kuwa senior communication branding and something publication officer. Kwa hiyo ambapo alidumu mpaka February, mpaka January 2022, ambapo alisema anahitaji kupata changamoto mpya ya kikazi, kwa maana akue zaidi katika career yake, na ambapo alijiunga na taasisi ya MDH kama communication officer akiwa ameajiriwa, na baada ya muda mfupi wakawa wamempromote kuwa communication lead wa MDH, kwa maana kwamba akawa sasa ndo anahusika na masuala ya mawasiliano na public relationship. Na Zakaria mpaka mauti unamkuta alikuwa ni sehemu ya kazi, kwa maana kwamba walikuwa na annual general meeting yao ambayo ilikuwa inafanyikia mkoani huko Mwanza kama sikosei, au sio Tabora. Kwa walisafiri siku ya Jumapili asubuhi na ndege ya Precision, na kabla ya kutua, kama ambavyo tumekuwa tukitaarifiwa, ajali ilimkuta na umauti wake ukamkutia hapo. Yes.
Poleni sana kwanza kwa msiba, Mungu awape nguvu. Lakini kwa taarifa ambazo zinatembea ni kwamba waga na utaratibu wa kuaga akiwa anasafiri, ila this time inasemekana kwamba hakutoa taarifa.
Yeah.
Hii kuna ukweli kwenye hilo?
Yes, kwa taratibu ambazo sisi tumejiwekea kama familia, tuna grupu la familia, kwa maana kwamba watoto wa mzee huwa kabla haujaondoka tuliambiana kabisa kwamba lazima utuambie unaenda wapi na usafiri unaotumia una aina gani, ili tuangalau kama ni kwenye sala, kwa sababu sisi ni watu wa imani ya Katoliki, tukuweke kwenye maombi. Lakini siku hiyo hatukupata taarifa kwamba nasafiri kama ambavyo ilikuwa kawaida yake.
Nadhani alikuwa na mambo mengi kwa sababu wiki iliyopita, kwa maana kabla ya tukio la kusafiri, alikuwa Morogoro kwenye maandalizi ya baadhi ya program za MDH na alirudi Ijumaa jioni. Kwa hiyo Jumamosi nzima ni kama alishinda akiwa amepumzika. Kama sio Ijumaa kurudi, alirudi Jumamosi, lakini alishinda kama kujipumzisha kidogo. Then Jumapili akawa ameondoka na ndege alfajiri. Kwa hiyo nahisi alihisi kwamba kwa sababu ni alfajiri atatutaarifu akiwa amefika, kwa sababu sometimes alikuwa atakiondoka anatutaarifu kwamba jamani, niko airport, nimeshaondoka au nimeshatua. Kwa hiyo naamini kwamba alikuwa anajua kwamba Mungu atamfikisha. Alikuwa na amani ya kutua na kwenda kufanya kazi yake ili aweze kututaarifu. Bahati mbaya ndio imetokea hivyo. Kwa hiyo kwa sisi ni kama hakutuambia kwaherini, maana hata ile goodbye ya safari hatukuipata. Kwa hiyo
Mara mwisho ulizungumza naye lini?
niyo mwanzi, mara mwisho kuongea naye ilikuwa ni Alhamisi, kwa maana kwamba kuchat, kwa sababu mara nyingi huwaga kwenye WhatsApp tunawasiliana. Kwa hiyo tukawasiliana mambo machache, akaniambia niko available lakini niko na Morogoro, kuna mambo alikuwa anashughulikia mwenyewe binafsi. Kwa hiyo akawa ananishirikisha na program zake na project zake anazifanya. Kwa hiyo akaniambia hii nataka kuifanya katika level hii. Nikamwambia basi ukirudi tutachati. Akaniambia nikirudi lakini nitakuwa na safari ya Mwanza, labda nikirudi tena tutaongea. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa conversation yangu mimi na yeye na mwisho. Katikati hapa tukaongea. Kwa hiyo hata ile Jumapili wakati mimi nimeenda kanisani, nimerudi, mimi nakaa Mbezi Jogoo. Wakati nimerudi nyumbani, nimepumzika tu kidogo, tukapata taarifa kuna ajali ya ndege. Mke wangu akaniambia kuna ajali ya ndege imetoka Precision Bukoba. Nikamwambia Bukoba hatuna mtu ambaye amesafiri. Kwa hiyo nilikuwa niko sure kwamba hakuna mtu ambaye amesafiri katika familia. Lakini baada kama dakika 10 hivi, kuna mdogo wetu wa pili kutoka mwisho, yeye alikuwa anajua kwamba kakake amesafiri kuelekea Mwanza, na dadake wa mwisho pia alikuwa amejua kwamba kaka anasafiri. Kwa hiyo wao ndo wakamwambia wife kwamba katika hiyo ndege, nadhani walikuwa wanahofia kuniambia mimi direct. Kwa hiyo walikuwa wanamtumia wife kumwambia kwamba katika hiyo ndege pia Zakaria ni mmoja wapo wasafiri, kwa hiyo tuangalie nini ambacho kitatokea. Basi baada ya kuambia kwamba alikuwepo, akili yangu sasa ikawa ime open up kuanza kutafuta connections za watu ambao wanawafahamu Bukoba, marafiki tunao wengi kule, nini ambacho tunaweza tukafanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kama yuko ameshatolewa basi anapata zile huduma za kwanza kwa haraka. Tunajua hali halisi ya nchi yetu kwamba sometimes unabidi utafute connection mambo yaende. Basi tukamtafuta wapi, piga simu yake haipatikani. Tukasema baby ni wale ambao wamepokea labda vitu vyao vimeshahifadhiwa, kwa hiyo tusubirie. Basi tukasubiria sana, lakini jinsi unavyojua unamsubiria mtu ambaye ni mpendwa wako alafu huna taarifa, kwa hiyo mara wameokolewa watu wote, mtu mmoja amefariki, aliofariki ni mwanamke. Kwa hiyo unasema labda. Basi tukawa tumelink communication na watu wa MDH Kagera ambao ndio wakawa sasa wanatupa taarifa ya kwamba walikuwa na list ya wafanyakazi wao, wanatuambia watatu kati yao wamepatikana, hao wengine bado tunaendelea kuwatafuta. Kwa hiyo sisi tukawa sasa tumebase kupata taarifa ya MDH. Kwa hiyo tuka switch off social media, lakini tukawa tunafuatilia tu na watu ambao ni wa MDH Kagera ili wao ndio watupe taarifa ambazo zitakuwa na uhakika zaidi, kwa sababu alikuwa kwenye mikono yao. Kwa hiyo tunaamini kwamba wao ndio watakuwa wanafuatilia zaidi kwa karibu. Mpaka ilivyofika saa 8:30 mke wangu akaniambia hii sasa inaogopesha. Ndege tunaambia imedondoka karibu, kwa nini hatupati hizi taarifa kwa haraka? Ngoja nijaribu kumpigia. Alipopiga simu yake ikaita, anatumia simu nadhani ni iPhone 14, ni waterproof, kwa hiyo haingizi maji kwa muda mrefu. Na hata jana wakati nimeipokea simu bado ilikuwa on, lakini katika airplane mode. Kwa maana mtu ambaye alipokea tulimwambia iwe katika airplane mode ili isiweze kusumbuliwa na watu wengine. Kwa hiyo alipopokea huyo mtu, tukamwambia tunaomba kuongea na muhusika. Ile mtu akawa anamwambia wife mwenye hii simu bahati mbaya amefariki. Wife hakuweza kuendelea, akanipa simu mimi, nikaanza kumhoji na kuanza kumuuliza baadhi ya zile birthmark ambazo mimi nazifahamu kwa sababu ni mdogo wangu ananifuata, nimekuwa naye. Nikamwambia na kitu fulani anavaa vidude vya kuongeza sauti masikio kwa sababu masikio yake alipata matatizo akiwa mkubwa hivi. Kwa hiyo anaongeza sauti kwa ajili ya kusikia vizuri. Nikamwambia anavyo, akasema hivyo nadhani havipo. Ana alama fulani, ndevu zake amenyoaje, akanielezea. Nikamwambia basi wewe ni kijana wetu na kwa sababu na simu yake tupe taratibu tunafanyaje. Akasema taratibu mtajulisha na watu ambao wanahusika na mamlaka za uokoaji, Nashukuru kwamba mmepiga nikapokea simu, lakini mimi sina mamlaka ya kuwapa nini ambacho kitakachofuata. Basi kwa sababu alikuwa ni kama msamaria mwema kwetu, kwa sababu ndo tumejua, tukachukua namba zake za simu pia. Singeweza kuziweka, sitaweza kuziweka hadharani kwa sababu naweza nikamsababishia matatizo mengine. Kwa hiyo nikaongea naye, basi nikawajaribu kuwafahamisha sasa familia kwa hilo ambalo limetokea, na ndo mpaka leo sasa tuko hapa kwa ajili ya maandalizi ya mwisho mpendwa wetu, ambaye ni tunategemea tukitoka hapa tutaenda kanisani Makuburi, na tukitoka Makuburi tutasafiri kwenda kijijini kwetu Kisangara Mwanga kwa ajili ya maziko na kumpumzisha katika nyumba yake ya milele.
Mnasafiri leo leo?
Tunasafiri leo leo jioni.
Na maziko ni kesho.
Maziko ni kesho mchana. Yeah.
Marehemu ameacha labda mke, mtoto, familia.
So Zakaria alifanikiwa kupata mtoto na mwenzi wake, kwa maana kwamba mpenzi wake Winnie, ambayo ana mtoto wa miaka 5. Unaweza ukamuona yuko hapo ana hang out hajui, kwa hiyo anaongea chochote, anasema baba amelala ataamka labda, au yani ndio kama hivyo. Kwa hajajitambua kwamba nini maana ya kifo. Kwa hiyo amemwacha mtoto mmoja wa kiume na huyo mpenzi wake na mama na sisi pia.
Amezaliwa ni mtoto wa pili kati ya watoto wangapi?
Baba ana watoto 6, kwa hiyo ni mtoto wa pili katika watoto 6.
Nanili kwenye upande umesema elimu yake, nilikuwa nataka nijue elimu yake ya sekondari alisomea mchepuo gani?
Nadhani katika form 5 na form 6 alisoma HG.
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 Sawa sawa.
Katika form 5 na form 6 alisoma HG.
HG.
HG.